Kuna mtu anazaliwa leo, mwingine anakufa kesho. Wewe leo unaishi kwenye jumba la kifahari, kesho utaishi ardhini. Leo unaendesha magari ya kifahari, kesho unaweza kuendeshwa na gari la wagonjwa. Leo unaweza kuwa unalala kwenye kitanda cha mamilioni ya pesa, lakini kesho ukalala kwenye jeneza. Leo unakula chochote unachokitaka, lakini kesho funza ukaola mwili wako. Inawezekana kabisa leo unaitwa profesa, dokta, mheshimiwa au cheo kingine chochote kikubwa, lakini siku ukifariki utaitwa hayati au marehemu. Na siku ya mazishi yako watu watahuzunika wakisema apumzike kwa amani, rest in peace. Mtu leo anakula matunda yanayotokana na mimea, lakini siku akifariki atakuwa mbolea kwenye mimea hiyo. Leo unaweza kuwa unafahamika kuwa wewe ndio tajiri mkubwa kuliko wote, lakini siku ukifariki hautojua nini kilitokea kwenye utajiri wako. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Tunaishi mara moja tu. Unapaswa kuishi leo kama vile hakuna kesho. Tengeneza maisha yako leo, usiwaze kesho. Saidia wengine, maana huwezi jua kesho utakuwa wapi. Kama ni mtu wa imani, zingatia sana dini. Fanya yote yampendezayo Mungu na hautoihofia kesho. Hebu tujiulize haya machache. Peponi bure, kanisani bure, msikitini bure, upendo wa Mungu pia ni bure. Hata hii pumzi unaipumua haujailipia chochote, lakini sigara unalipia, kahaba, pombe, klabu, hata madaraka pia unalipia. Hivi umeshajiuliza ni kwa nini vyote vimchukizavyo Mungu unalipia wakati vimpendezavyo Mungu ni bure? Hebu fikiri mara mbili. Siku zote watu wanafikiria kuhusu siku wapendanao, siku ya kuzaliwa, siku ya kina baba, mama, watoto na wanawake, siku ya wakulima, wafanyakazi, walimu na siku ya uhuru, siku ya Krismasi, Pasaka, Idi, mara siku gani na siku gani. Lakini umeshawahi kufikiria kuhusu siku ya hukumu itakuwaje? Hebu fikiri mara mbili, hebu fikiri sasa. Kuna kifo, tunaishi mara moja tu. Peace.